Hawajaamini huyu Rigathi Gachagua ndiye Deputy President of the Republic of Kenya. Sisi wote kama viongozi na kama wananchi tunajua, tuliwapigia kura na tunaamini ndio viongozi wetu. Yule mmoja mwenye sijui mnaogopa kutaja wa nini ni Uhuru Kenyatta peke yake ndiye hajaamini, na yule kibarua wake, kibaraka wake anaitwa mtu ya Azimio, anaitwa nani? Usio mtu wa kitendawili. Hao ndio hawajaamini ya kuwa rais wetu anaitwa William Samoei Ruto na deputy wake ni Rigathi Gachagua. And I want to take this opportunity tukiwa kanisani niulize rais aliyestaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, tulikuheshimu miaka 10. We gave you the highest honor of serving this country as president. You served your time, even when you meted the greatest aggression against us. William Ruto as your deputy president, ukamtesa, ukasumbua yeye. Huyu Rigathi Gachagua ukashika yeye, ukatoa yeye nguo mbele ya watoto wake, eti ili tukupigie magoti tukuabudu. And we told you, our former president, we shall never come to a time when we shall worship you as a man and we shall ever worship. Even after all that, William Ruto, Rigathi Gachagua, and all of us, we never organized to sabotage, to undermine your leadership. We never organized to topple your government. We went back to our God and the people of Kenya and sold our agenda and our vision for a new Kenya to the people by voting for us on the 9th of August 2022. That today, a new special purpose vehicle for violence in the name of mobilizing a new Mungiki gathering, and we saw them on. Na sijui kwa nini watu wanaogopa kutaja, na nitamtaja leo kanisani. If he doubts Mungiki in the Mount Kenya region, and you think male government to use Mungiki as a special purpose vehicle for violence to now threaten government and us with seceding because you now have a militia. We want to remind in their numbers and our sons. Please don't take the young. After the 2007-2008 post-election violence, young men nakumbuka wakia siwezi taja kanisani. You please, Uhuru Kenyatta, whatever we did to you, do not take us back there. Tunakuomba kwa heshima, kama sio ya Mwenyezi Mungu. Nilisikia wakianza kuwatisha naibu wa rais, and we will secede. Tunajua wakati wa maandamano walikasirika sana ya kuwa maandamano. Sasa wanatutisha ati wataleta na bunduki kwa nyumba, waenda wakawatetee. Upanga, rais akapewa upanga ya kutumia kuhakikisha ya kuwa the law is applied without fear and without favor. Mambo ya finance bill kĩũria kanitha-inĩ, njũĩ kanitha gũtiũragio ciũria. Karũngo nĩ ũrĩ mũcara mwena Gaceri. Ona Rigiji na mũcara nĩ na Faith. Ĩ kũrĩa igũrũ kũrĩa andũ me mĩcara. Cara. Sasa wacheni hawa wabunge wote wameongea hapa, their basic pay, basic na ti ciao na mũndũ ũngĩ, mũmbunge ũmwe mũcara 600,000 gũthiĩ 700. Meletewa inasema mtu ambaye ako na mshahara zaidi ya nusu milioni itaxiwe na 35%, not 30%. Ongezewa ushuru. Hiyo finance bill inasema mimi na hawa wako hapa tuko na mshahara tukatwe 3% ya housing levy ijenge manyumba hapa Thika. Hiyo manyumba, wewe kama hauna mshahara, it is voluntary. Nobody is forcing you if you are not on payroll.
Uchange, uchangie ile housing fund. Ukichanga, ukiraise 10%, kama ni nyumba 900,000, ile bed sitter, ulipe 90,000, upewe mortgage na 5%. Hawa wabunge wote nikiwemo, tunalipa mortgage. Nikio makoragwo marĩ aharu kaingĩ ona niĩ. To mortgage o mũndũ atinagio hakuhĩ 400,000. Mortgage ya mbunge wa Kenya, interest ni 3%. Car grant ya milioni 7.5 ni free of charge, haina interest, ni pesa. Lakini leo tunawaambia hatutaki kutoa 3%, not 3% of my basic pay of 600,000, which would be 18,000. 2,500 is the maximum. Nitoe 2,500 na sio ushuru, serikali initolee another 2,500, niwekewe 5,000 for 7 years, nitakuwa na shilingi 420,000 plus interest, itakuwa ikinizalia pesa. Kama niko na nyumba kama mimi, sitaki kununua nyumba, hiyo pesa after 7 years naweza pewa nirudishiwe with interest. Wewe kama uko hapa kama askari, county commander arudishiwe yake. Ona bishop no agacokerio ciake. After 7 years ama before ukienda retire, ama kwa bahati mbaya uage dunia, ile pesa yako inaingia kwa pension, retire ukitaka, ama urudishiwe pesa yako with interest. And you can also bequeath, unaweza pea mtoto wako hiyo pesa atumie kama deposit ya kulipa nyumba, kununua nyumba. But the president has told us it is beyond the houses. It is about job creation. Hapa Thika kwa Mheshimiwa Alice Ng'ang'a na gavana Wamatangi, tukiweza kujenga nyumba 10,000, we will create a minimum of 80,000 jobs, direct jobs. Fundi, mtu ya mkono, architect, engineer, plumber, electrician, draftsman, hiyo watu yote, minimum 8 jobs per house. 10,000 jobs will mean translate to 80,000 jobs in Thika. Indirect jobs, mama mwenye hana ajira aruge cabaci ciake, uria ungi aruge githeri, uria ungi gacuru, uria ungi cai na indathi na ngima, athiĩ endie hau mwako-inĩ. Thĩ tũtiekĩra pesa mfukoni. Na sisi tulikuja kwa campaign tukawaambia pesa mfuko. Na ukisoma manifesto yetu yenye Riggy G na William Ruto walituuzia tukizungu, na tulisimama hapa nje ya stadium tukaambia we shall create jobs, na tulisema we create jobs by using the housing model that we are proposing now and using manufacturing. Hapa Thika was an industrial town. Today, Thika is a pale shadow of what it was then. The way to bring back Thika back to the heydays of being an industrial town is by encouraging the growth of this housing that will in a way also encourage the growth of industry. Kama ni watu ya simiti, watu ya chuma, hizo industry zote will create more jobs. Lakini wenye wanatuambia sasa tusilipe ushuru ni akina Kimani Ichung'wah, akina Raila Odinga, akina Kioni. Lakini mimi nasema tukatwe hiyo 3%. Mimi ningetoa hata 18,000, and I will offer to even pay beyond the 2,500, because if that is what will save our youth, waache kutumiwa kuingizwa kwa mambo kama ya Mungiki. As leaders, we must take responsibility and make the hard decisions. And Your Excellency, in closing, I want to encourage you. Be encouraged together with our president to make all the hard decisions so that we rescue the next generation of this country, so that our youth will no longer be misused in gangs and sects like Mungiki. Na ile mambo mnaona ikitokea huko Shakahola. Na nataka nikubaliana na Mheshimiwa Kaguchia. Your Excellency, tumesema hata huko tumetoka Baringo na Uasin Gishu. The last handshake regime, close to 600 Kenyans disappeared mysteriously. A number of them, about 200 of them, their bodies were being fished from River Yala.
River Tana, wengine mili ilikuwa inatupwa Aberdare, wengine Tsavo. And I asked Your Excellency, what coincidence is there that a government that had a national intelligence service and administration in every corner of this republic never got wind of huyo Mackenzie slaughtering people and burying them in Shakahola? There could be a chance, and we want the CS Interior and DCI Amin to investigate whether there is a correlation between the Shakahola massacre and the extrajudicial killings that were perpetuated during the handshake regime. Inawezekana ile serikali walitumia maybe Mackenzie kuwasaidia kuficha mili ya wale walikuwa naua kupitia kwa DCI Kinoti. I am not saying it is that way, but it is a possibility. Nĩkĩ kĩngĩgĩtũma atĩ thirikari mĩaka hakuhĩ 8 ndĩamenyaga andũ makĩria ma magana makĩũragwo na magĩthikagwo, no thirikari ĩyo ĩkorirwo it was part and parcel of that massacre? Ngĩo tũrauga na ona makĩinaina makĩgeria gũkĩria Mũngĩkĩ. And I have said it before without fear of contradiction. Uhuru Kenyatta knows the buck stopped at his desk as commander-in-chief. Extrajudicial killings were perpetuated under Uhuru Kenyatta in this country. And that is his fear. He doesn't want us to investigate corruption cases from Telkom. He never wants us to get into state capture. He does not want this government to get into extrajudicial killings. That is why him and Raila Odinga imagine that they can blackmail government to stop government from operating. And that's why, Your Excellency, I want to encourage you and the President, do not fear. The people of Kenya are solidly behind you to make sure that you restore our country to be a country where every Kenyan lives with dignity and every Kenyan feels safe in their country. Ya mwisho, mkiona Uhuru Kenyatta, mumwambie mimi simuogopi, aache kuchoka akinitumia Mungiki. Alikuwa na polisi na jeshi, hatukumuogopa. Hatutakuogopa sababu ya Mungiki, Uhuru Kenyatta. Hatutakuogopa because you have recruited Raila Odinga to help you with violence to try and blackmail government. Sorry Bishop, rĩmwe nĩ thiaga ngahiũkĩrwo, no ndĩrĩ o mũhonoku kanitha-inĩ wa BVA, member namba 39, district ya Gĩkambura. Tondũ ngũkĩte nĩ ũndũ waku Bishop, sorry mũno nĩ gũkĩria, na nĩ ngũkĩruta ona niĩ ndaigua nĩ cia gũthiĩ Dubai. Na Bishop, tũkũhoere Ngai atĩ wĩra ũrĩa ũkoretwo ũkĩruta kanitha ũyũ nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũũruta ona ũtegũtongoria kanitha. Nĩ gĩtĩo kĩrĩa andũ a kanitha ũyũ marakũheire, no ũgũthiĩ na mbere na kũruta wa kũnyitithania andũ aya na kũhoera arĩa watiga ũtongoria-inĩ wa kanitha ũyũ, bishops, atungatĩri aitũ othe, ona kũhoera bũrũri witũ na kũhoera atongoria aitũ. Na macio maingĩ, Mwathani akũrathime. Thank you. 100,000. Na gĩtĩo